Oh yeah, damka na magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay. Basi leo ikiwa ni siku ya Blue Monday, Jumatatu tulivu sana pande zote za Tanzania, mvua zikinyesha za hapa na pale. Tahadhari kubwa inatolewa kwa wale wakazi wanaishi mabondeni na wale wanaishi kando kando na mito, wachukue tahadhari juu ya hizi mvua zinazokuja. Naam, basi ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2020 2020 yo, na kukaribisha ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Basi tukianza na gazeti la Ijumaa kurasa za mbele hapa nasema kwamba Mungu mkubwa, habari picha yapo, Wankota daktari kaniambia naweza kutembea. Na huyu hapo mlemavu, daktari kamthibitishia kwa anaweza kutembea. Habari njema njema kabisa. Watimiza miaka 10 ya mapenzi. Hiyo habari kamili utapata katika ukurasa wa pili na watatu wapo wapenda nao. Naam, twende gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti kurasa za mbele nasema kwamba mifuano Simba Sven kumkuta ya Aussems. Huyu Morrison mtamu mpaka anakera. Awazima Prison aileta ile shibobo. Aha, sawa sawa. Mpishi afichua mazito ya Genk. Mzazi wa Kichuya afunguka. Hapa anasema Abedi Mziba, nilitua Yanga kwa shilingi 90,000 tu. Aha, sawa sawa. Tukigeuza nyuma gazeti la Mwanaspoti upande wa michezo nasema kwamba funga kazi, Arteta kuleta vichwa tupu kuifunga Arsenal. Arteta huyo, kombe la FA, hiyo Bayern Munich vs Arsenal. Leo Jumatatu saa 5 kamili usiku kwenye FA huko. Naam, twende gazeti la Habari Leo, hao wanajiita gwiji la habari Tanzania. Nasema kwamba Masauni, mikutano isiyofuata utaratibu itaendelea kuzuiwa. Aha. Mwafaka serikali na bariki barua ya wazi kwa wawekezaji duniani. Taarifa itapata katika ukurasa wa pili, barua ya wazi kwa wawekezaji duniani. Bashe aonya siasa zao la pamba. Bashe aonya siasa zao la pamba. Naam, Watanzania 130 wafungwa Hong Kong dawa za kulevya. Aha. Yanga yaifuata Simba FA. Aha, sawa sawa. Hapa tuone gazeti la Habari Leo, gwiji hao wa habari upande wa michezo wa burudani anasema kwamba mshindi wa BSS aeleza atakavyotumia fedha zake. Aha, Yanga yaifuata Simba FA. U17 wako tayari kukutana na Uganda. Aha. Hapa anasema kwamba kocha Sven alia na walinzi Simba. Ndio. Aha, twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kwa sasa mbele kabisa anasema kwamba kwenye ndani ya habari hapo utajiri wa Isabella dos Santos ulivyobebwa na utawala wa baba yake. Kwenye habari za usafiri, zigo la mabasi kusafiri usiku, bodaboda apewa Simba Chawene. Aha. Hapa kwa sababu mbele tunasema kwamba mawaziri 6 hawashikiki. Mawaziri 6 hawashikiki. Naam. Madiwani 8 waliojiuzuru kafu Tanga washiriki kikao cha bajeti. Aha. Siasa, mambo matano yatakayoitikisa bunge. Taarifa utapata katika ukurasa wa pili. Twende gazeti la Mwananchi upande wa michezo na burudani, nasema kwamba Tanzania yajiweka pazuri kombe la dunia wanawake. Morrison Waikipe watakata Yanga. Morrison huyo kijana anayetembea juu ya mpira ni hatari. Twende gazeti la Nipashe. Nipashe kwa sasa mbele nasema kwamba Lipumba atiwa mbaloni polisi mkutano wa ndani. Bunge la agiza TAKUKURU iwakate vigogo wizara. Ahadi Samia ujenzi chuo VETA Igunga bado giza. Upinzani waikosoa serikali zimamoto ujenzi madarasa. Aha. Twende gazeti la Nipashe upande wa michezo anasema kwamba huyo Sosho afunguka haogopi kufukuzwa. Naam, kiwango Simba cha mkera Sven. Yanga yatakata FA. Morrison Waikipe waongoza mauaji dhidi ya Tanzania Prison, sasa kukutana na Gwambina FC ya Mwanza. Aha. Wapinzani Star Chan Februari. Twende gazeti la Majira. Majira kurasa za mbele kabisa nasema kwamba mbaloni kwa mauaji kukutwa na nyala. Aha. Majaliwa Biashara madini wanaofuata sheria walindwe. Aha. Baba wa kambo ampa mimba mwanafunzi. Waziri Kairuki awataka wawekezaji kujisajili TIC. Polisi Tanga wamtia mbaroni Profesa Lipumba atuhumiwa kufanya mkutano bila kibali. Msaidizi wake polisi DC Gondwe wafunguka, mwenyewe asema anaendelea kuchapa kazi. Aha. Vigogo NARCO NICOR wawekwa kitanzini. Vigogo hao. Makinikia ya watokea puani madiwani wa CCM Chadema. Tugeuze nyuma gazeti la Majira upande wa michezo ya burudani, nasema kwamba Yanga yapigishwa kwata Tanzania Prison, yaipigisha kwata Tanzania Prison ASFC, kuivaa Gwambina 16 bora Azam waapa kufanya kweli leo. Sven atafuta mwarobaini wa mbao. Aha. Tugeuze nyuma gazeti la Uhuru upande wa michezo ya burudani nasema kwamba tahadhari 5 jinsi ya kuishi na laini alama za vidole. Aha. Majaliwa aonya unyanyasaji kwenye migodi. Sababu za Lipumba kukamatwa. Taarifa utapata katika ukurasa wa 3. Aha. Gazeti la Uhuru upande wa michezo ya burudani nasema kwamba Morrison Waikipe waipa mzuka Yanga shirikisho. Aha, huyo ni Morrison Waikipe waipa Yanga shirikisho. Aha, kocha Simba akubali mziki wa Mwadui. Kocha Simba akubali mziki wa Mwadui. Naam, ikiwa ni Blue Monday kabisa ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti ninayokuletea siku hii ya leo. Naam, usiache kunifuatilia hapa hapa Ngosha TV kuweza kukujuza magazeti yaliyojiri nje na ndani mwa Tanzania.
Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.